Sitilidala. Oh, Kahila Pinda Badala. You reign on our Lord. You reign forever, mighty God. Oh, we praise you. We magnify your holy name. Seka patila dosaya lala. Yasoka pahanda lala. Yazepe hinda madoza lala. Ukopuya masita lala. Shaka maria dosa lala. Aya biziti. Oh, glorious God. We praise your holy name. Magnify your holy name. You reign on high. Leseka Padida. Thank you for this day, Lord. Thank you for this month, oh God. Thank you, King of Glory, for an opportunity. I thank you. I give you praise. Lord, we shall see the fulfillment of your word this day. We shall see the fulfillment you spoke to us this month. I pray, Lord God, we shall see it happen in our time. We shall see it happen, Lord God, speedily. In the name of Jesus, our heart awaits to see it happen. In the name of Jesus, cause it to happen speedily. In the name of Jesus Christ, you are faithful, you are mighty, you are great, we worship you. You never change, you never age. We beat the enemy where he belongs. Wrestle principalities and powers, rulers of darkness, spiritual wickedness, they stand wrestle in the name of Jesus Christ. I declare no power, no voice of sorcerer shall be heard. The voice of God shall be heard this vision. In the name of Jesus, I silence every other voice. I silence voices of witches and wizards. In the mighty name of Jesus, I clear the voice of God. I clear the purpose of God shall stand. I frustrate every other agenda of the evil one. In the mighty name of Jesus, I clear none will be sick in this house, none will die premature, none will be attacked by the enemy, none will fail to get Lord to cut the season, none will miss the timing of visitation. Hasten your word fulfill it. I pray this month, Lord, be a month of divine shifting. Lord, I pray according to your word, a paradigm shift in the mighty name of Jesus. And you shall favor, and you shall lift it. In the name of Jesus, whatever has stood for long, as stronghold gives way, whatever been waiting for long, Lord, it will happen this month. I declare, let so be in the name of Jesus Christ. Let every obstacle be broken. Let every resistance give way. Oh, I worship you and I give you glory. I command doors to open in the mighty name of Jesus. Oh, you are faithful, you are a mighty God. You are an awesome God. You never change, you never hate. I thank you for the great things done to us. Thank you, Lord, for a new season. Thank you for work and service. Thank you, Lord. Oh, Shaka Padida, do Shaka Pakataya Laba, Lutaya, Yosoka Pandia Neka, Lutaya Leta. Whatever way that you shall not, Lord God, aside. We give you all the glory. I praise your wife strong day by day. I praise your wife strong in the name of Jesus. I pray that for the second service. Lord, thank you for taking us to another level. We give you all the glory. I pray the same expansion shall be witnessed, and this church comes a thousand speedily. Even members shall be, Lord, blessed of you greatly. I pray that portion shall be their portion even this month, in the name of Jesus Christ. And you shall expansion. Oh, Shakalabadosia Kalabadotaba, Yasakapa. Whatever looks impossible shall be possible this month. I pray whatever looks as impossible, whatever has been impossible, it shall be possible. I declare that it shall be possible in the mighty name of Jesus. I glorify your holy name. I praise your holy name. I pray for special awakening over everybody, God Almighty, in this house. I pray every service shall be great. Lanjawa shall white strong. I pray for God shall be strong. I pray Kesha shall be strong. I pray, Lord God, morning glory shall be strong. None will miss the timing. None will slumber. I thank you and I give you praise. Lord, our businesses shall shine. Our call shall shine. Lord, in our career we Name. I give you glory. You are faithful, Lord. You are mighty. Be lifted on high. Be thou exalted. I worship and I give you glory. Thank you for everything. Thank you, mighty God. None among us shall be disappointed. None in this house, Lord, shall be disappointed, I pray. This month, none will be disappointed, I pray. In the name of Jesus, let every expectation be met for the glory and honor of your name. You are the Lord, you are faithful. You spoken it, Lord, you will do it. We thank you and we give you glory. I pray as I share your word and come power, Lord God Almighty, to transform lives, to heal the sick, to lift people, to change destinies. As for simplicity, in the name of Jesus, and utterance, Lord, that I may speak your oracles. You are faithful. You are gracious. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, mighty God. I worship you. Thank you, King of Glory. I worship you. Worship your Lamb, Holy Lamb of God. Oh, be glorified forever. Bwana ni asante. Bwana ni asante. Bwana ni asante.
Lamb of God, seated at the right hand of the Father, you are holy, holy, you are holy. Lamb of God, seated at the right hand of the Father, you are holy, holy, you are holy.
You are holy.
Holy, you are holy. You are holy, holy, you are holy.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Glory to God. Ongezea shangwe na vigelegele. Amen and amen. Amen. Asante sana. Asante sana. Ningependa tuseme ukiri wetu. Tasema nyuma yangu, sema hivi, but this I say,
This I say,
he who sows sparingly shall reap sparingly also.
he who sows sparingly shall
And he who sows bountifully shall reap also bountifully. And he who sows bountifully shall also reap bountifully. Every man according as he purposes in his heart. Every man according as he purposes in his heart, so let him give. Not grudgingly or out of necessity.
out of necessity.
For God loves a cheerful giver.
For God's love a cheerful giver.
Is able to make all grace abound towards me, that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
We have enough every good work.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Tunashukuru Bwana kwa baraka ya wazazi. Na wao ambao uko kwa nyumba ya Bwana, uko mahali pa sawa, majira ya sawa, na utabarikiwa na Bwana. Amen. Asante, tunaweza tukaketi shiki neno la Bwana pamoja. Matthew chapter 4, Mathayo sura ya 4. Oh, thank you Lord Jesus. Uwepo wa Bwana umejaa kwa hii nyumba na ni majira mapya. Haya majira hayawezi yakakupita. Kila hakikutendeka miezi miwili iliyopita kulingana na kinabii itatendeka mwezi huu. Haitachelewa, ni wewe ukae ukingojea na ukiamini, naye Bwana atatenda. Verse 12, maandiko inasema, Matthew chapter 4 verse 12. Now when Jesus and heard that John was cast into prison, he departed into Galilee. Verse 13, and leaving Nazareth, he came and dwelt in Capernaum, which is upon the sea coast, in the borders of Zebulun and Naphtali. Verse 14, That it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, the land of Zebulun and the land of Naphtali, by the sea, by the way of the sea beyond Jordan, Galilee of Gentiles. The people which sat in great darkness saw great light, and to them which sat in the region of the shadow of light of death, the shadow of death, light has sprung up. Isaiah chapter 60, verse 1. Arise and shine, light, thy light has, for thy light has come, and the glory of the Lord is risen upon thee. For behold, darkness shall cover the earth, and the gross darkness the people. But the Lord shall arise upon thee, and his glory shall be seen upon thee. Verse 4, verse 3. And the Gentiles, you can underline, the Gentiles shall come to thy light, and the kings to the brightness of thy rising. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Arise and shine, for your light has come. Ama inuka na uangaze, kwa maana mwangaza wako umefika, ama nuru yako imekuzukia, ama nuru yako imekujia. Na ningependa kuonyesha jambo hapa kwamba maandiko inatuambia nilipenda ni vile masaa imeenda kidogo, ningependa nianze Isaiah chapter 9. Inaelezea kwamba kuna watu walikaa kwa giza totoro, na watu ambao walikaa kwa giza nyingi ndio wanaongelelewa hapa. Maandiko anatuambia kwamba the people that sat in great darkness. Oh, tuko na nini kumbe? Asante. Tuwekee Matthew chapter 9. Sorry, Isaiah chapter 9 verse 1. Kwamba watu ambao walikaa kwa giza totoro, nitaanza kuita free, tutaisoma hapo. Mathayo anasema kwamba wakati Yesu, chapter 4 Matthew, after the temptation, Jesus heard that John the Baptist was cast in prison, and he departed from Galilee. That is immediately after temptation. Then after departing from Galilee, he dwelt in the midst of Zebulun and Naphtali, so that it may be fulfilled that which was had been spoken by the prophet Isaiah in Isaiah chapter 9, that verse 1, that the people that sat, nevertheless the deepness shall not be such as it was in her. Kwamba giza as such it is as it was in her vexation, which at the first he lightly afflicted the land of Zebulun, the land of Naphtali. Afterward he did more grievous afflict her by the way of the sea. Tupe Kiswahili. Anasema yule ambaye amekaa kwa giza totoro hatakosa, ama yule ambaye amekaa kwa dhiki hatakosa changamuko. Kwa maana hapo awali hii nchi ya Zebuluni na Naftali, anatuambia walidharauliwa, walikaa kwa mahali pa kudharauliwa, aliwaachilia wadharauliwe na wakaonekana kana kwamba watadharauliwa milele. Lakini anasema yule ambaye alidharauliwa hatakosa changamuko. Ayayayaya. Kwa maana zamani, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu. Ile Naftali na ile Zebuluni ambao walikuwa wamedharauliwa, amewafanya siku za mwisho kuwa tukufu. Kwa maana anasema hivi, anasema tusome pamoja, lakini amefanya kuwa tukufu karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Verse 2. Watu wale ambao walikwenda katika giza, wale ambao walitembea kwa giza totoro, wamefanya nini? Na wale ambao walikaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru.
Wameona nuru imewaangaza.
Sasa nataka nikuonyeshe mambo hapa kwamba Yesu anasema hivi, acha nirudi pale Mathayo ndio nitafsiri maandiko, inatafsiriwa na maandiko. Anasema baada Huyu ni Isaya anatabiri hapa, naye Yesu anakuja to fulfill this prophecy kwa watu ambao anasema baada ya kusikia Yohana ametiwa gerezani, alienda kukaa katikati ya hao watu wawili, mataifa mawili ama makabila ambao walikuwa wanaonekana wamekaa kwa giza totoro, na akaenda akakaa katikati ya Zebuluni na Naftali. Unaweza ukatupeleka pale. Na alipokaa, na kisha utaturisha hapa baadaye. Kisha baada ya kukaa pale, living in Nazareth, akaja Kapernaumu, akakaa in the border of Zebulun and Naphtali. Ili Isaiah chapter 9 ifanyike, next verse, verse 14, that it might be fulfilled in Isaiah ambao tumesoma, next verse, ambao nabii Isaiah alikuwa amesema akisema, the land of Zebulun, Naphtali, by the way of the sea beyond Jordan, people that have stayed ama live in great darkness, great light. People, next verse please, twende haraka. Nasema people which have sat in great darkness, saw great light, ama have seen great light. Na wale ambao wamekaa kwa uvuli wa mauti. Kwa hivyo inakwambia kwamba mahali ambapo kuna giza watu huwa wanakaa, wanaweza wakakaa kwa uvuli wa mauti, wanaweza wakakaa wakiwa mauti yanabisha, wakiwa kile ambacho wanaona ni mauti. Akifungua macho haoni anaona mbele, haoni mwangaza, haoni way out, anaona kama ni mauti. Na anatuambia watu kama hao wanakaa kwa kudharauliwa, wanaonekana hawana hatima. Lakini Yesu alipokuja anasema, wajua hata kuna kitu nataka kuonyesha hapa. Anasema the people, wale ambao walikaa kwa uvuli wa mauti, mwangaza mkuu imewajilia, ama nuru kuu imewaangazia. Acha nikuonyeshe jambo sasa. Wakati ambao tunasema arise and shine for your light has come, ni kwamba ule mwangaza ambao tunaongelelea ni Kristo ndani yako. Sema amen.
Amen.
Ndio Yohana, John chapter 1 verse 1 anasema, in the beginning was the Word, the Word was with God, the Word was God. He was, next verse, he was in with God. In the verse 2, tusome sisi wote, the same was in the beginning with God. Next, tutaenda haraka. All things were made by him, and without him nothing was made that was made. Verse 4 and 5, tusome. In him,
Was life.
hapo hapo ndani yake, huyu ni Kristo sasa, kulikuwa na uzima, na ule uzima was the light of men, ambao tunasema arise and shine for your light, for the light of men has come upon your life. Sema amen. Alafu hii mwangaza ukija, next verse, ukija mahali ambapo ni uvuli wa mauti, nasema it shines in darkness and darkness cannot comprehend it. Huyo mwangaza ukija mahali kuna giza totoro, giza inaipeana njia, haiwezi ikaivumilia ikaidhibiti. Kwa hivyo huu mwangaza ambao tunasema arise ni kukumbusha Kristo hapo ndani yako. Hauwezi ukaendelea kukaa kwa giza kama mataifa. Wale ambao tunaambiwa they walk in futility of their mind because the light of gospel has not shined their lives. And for you, you have to be different. Kwa maana maandiko inasema when you arise and shine, Gentiles au mataifa ambao tumeambiwa they walk in futility. Isaiah 6 anasema they shall come to your light unless you arise. Mataifa watakaa kwa giza unless uinuke na uangaze. Kuna watu ambao watakaa kwa giza totoro. Kuna watu ambao wanategemea mwangaza wako. Kuna watu ambao maandiko yanasema all creation crave, they wait longing for the manifestation of the sons of God. Na kwa hivyo ni mpaka wale ambao wanaitanishwa na Bwana wainuke na waangaze, ndio creation ione their fulfillment. Ndio wale ambao ni mataifa. Twende enda mpaka mahali ambapo ni verse 2 ama 3. Nasema verse 4, the Gentiles shall come. Verse 2, Verse 3 inasema, and the Gentiles shall come to your light. Kwa hivyo mradi tu yule ambaye ni wa Mungu hajainuka akaangaza, mataifa watakaa kwa giza. They shall continue living in futility of their mind. But lakini ukiinuka na uangaze, kuna watu wa mataifa watakuja. Imeandikwa watakuja. Sema amen. Na watakuja mahali ambapo hakuna mwangaza. Napenda kule bara, ukifika bara ama hata huko town, wakati utaona wakati mvua ukiwakisha taa, hao wadudu sijui watatoka mbali wengi. They shall come to your light. Hivyo ndivyo mataifa watakuja kwa mwangaza wako, wakati ambao umewakisha mwangaza. From all over they shall gather. Jinsi unaonaga hao wadudu wanakuja, watakuja. Hivyo ndio maandiko yanatuambia wa mataifa. Nasikia mataifa wakija ni baraka kwako. Wafalme watavutiwa na mwangaza wako, na wakija hawatakuja mkono mtupu, watakuja wao baraka. Next verse nasemaje? Verse 4 nasema, lift up your eyes round about and see. Inua macho yako uone, macho yako, spiritual eyes. Nasema wote, they all gather together, they come to thee. Nasema your sons from far and your daughters shall nurse by your side. When your light shines, next verse. Watu ambao your sons and daughters shall come from far. Kuna wengine wajui they are sons. They shall come for your light. Alafu next verse nasemaje? Tusome. For thou shalt see and flow together, and thy heart shall fear and be enlarged, because the abundance of the sea shall be converted unto thee.
And fear.
Nataka kupata kutupei kwa Kiswahili. Nataka tusome hii kwamba utele wa bahari utakujilia, ama utajiri wa bahari. That is the word from the sea. Inakuja na bahari na meli. Tusome pamoja. Kwa kuwa wingi wa bahari utakukujia wewe. Mtu mmoja hapa aletewe meli moja, ikuwe ni meli yako. Yaani mfano tu, hiyo si moja, yaani kama mwanzo tu. Na alafu naambiwa na nini ingine? Utajiri wa mataifa
Utakuwasilia.
utakukujia ama utakuwasilia, utakuja kwako utajiri wa mataifa. Sema amen.
Amen.
Huo utajiri, hii verse ndio ilikuwa hiyo hiyo kipengele ndio nataka ni connect na verse 2. Anasema when you arise, Gentiles shall come your way. Gentiles wakija ni hao mataifa wanakuja na utajiri wao. Watakuletea utajiri wakija kwako, lakini hawatakuja kama hakuna mwangaza wa kuwavutia. Kuna mwangaza utawavutia, na wakikuja, maandiko inasema wataleta utajiri. Utajiri wa mataifa utakujia sababu umewavutia mwangaza wako. Ule mwangaza ambao umebeba Christ in you. Ukiinuka, when you arise, mataifa watakuja. Lakini bora hakuna mwangaza wa kuvutia. Wanatafuta wataenda wapi? Wanakaa, they are restless. Lakini wanatafuta msaada uko wapi? Ni mpaka ule msaada uko, kile ambacho kiko ndani yako kiinuke, kikue, kiweze kuvutia mataifa. Acha nikuonyeshe hapo. Ilichukua msichana mmoja alimwambia mtaifa mmoja alikuwa anaitwa Naaman, ungefika mahali ambapo nimetoka kuna nabii. Aliambia hata mke wake, I wish ama like my master would go to where? Is it Samaria? He would be healed of his leprosy. Na sababu ya huo mwangaza ikamfanya mataifa yakuje, ama mtu ambaye mtaifa akuje, sababu amesikia kuna mahali kuna msaada. Sikia, ulimwengu, the world is hurting, lakini wanatafuta msaada. They are not looking for gimmicks. They are looking for the one who are the real deal. Kuna wengi ambao ni fake. Kuna wengi ambao watapeana ile ujumbe ambao wanataka kusikia, lakini ulimwengu unatafuta suluhisho, si kile ambacho wanataka kusikia. Kile ambacho wanataka kusikia kila mtu anapeana.
Lakini inachukua, sikia, acha nikuambia mambo mawili. If you will arise to shine, inaanzanga kwa maombi mpendwa. Ilichukua Eliya kuingia ikulu, sijui alitumia kwa kasi, sijui alipitaje, lakini sidhani kama alikutana na mfalme kwa vichochoro akamwambia as long as the Lord liveth before my stand. Naamini alimwendea ikulu ama kwa kasi. Lakini angalia hapa, ilichukua kwanza, aliomba ndio mwangaza wake uangaze. Alikuwa hajulikani, lakini after rising, hata waleo tunamsoma, wala hakutabiri kitu, hakutabiri hata kama Isaya kitu ambayo iko long, lakini tunamtambua kama nabii ambaye hajawezi, isipokuwa hiyo alisema inatendeka na ikatendeka na mambo mengine tu hapo. Lakini mwangaza unachochewa kwa mahali pa maombi. When you pray, your light will shine. You keep the lamp burning. Number two, if you can hear the voice of God, ambapo utaisikia mahali pa maombi, it is that small still voice utasikia ndio itakufanya ukiitii na kuifuata, ndio itakufanya uinuke na uangaze. Hiyo sauti huenda isikuje na mbwembwe. Tulisoma na wewe aliposikia small still voice akajiposition asikie. Maandiko inasema in those days the voice of God, the word of God was rare. Mungu anaongea kupitia kwa watumishi wake, atakuongelesha kupitia kwa neno, atakuongelesha kupitia kwa roho yako through the Holy Spirit. Ni wewe ukuwe makini, usikose hiyo sauti, na ukisikia utende. Acha nikuonyeshe jambo lingine. Wakati mwingine majira hufikiria watu na ikiwafikia wanakuwa they are devoid of capacity to arise. Lakini nakuombea utakuwa na uwezo wa kuinuka kwa majira yako. Hautakuwa kama yule bwana, majira yalikuwa anafika, lakini anakuwa na uwezo wa kuingia kwa pool at the right time. Majira inapita. Mwingine anaambiwa na Petro, in the name of Jesus, silver and gold have I none, but what I have given unto you, in the name of Jesus, arise and walk. Na akawa anasimama anamwangalia, ana uwezo wa kuinuka mpaka akasaidiwa akainuka. Na kuombea Bwana atakupa uwezo, nguvu, capacity, kwamba majira hayatafika na huo uwezo ukafanya lolote. Yakifika utainuka. Na hiyo capacity ama huo uwezo unajengwa mahali pa maombi. Number 2, uwezo wa kusikia sauti ya Bwana in clarity and to act kwa yale majira ambayo unafaa. Ukifanya hayo mpendo, haya majira huwezi ukabaki vile. Mungu amesema haongeangi na mara mbili. Kile amesema, once has spoken twice we have heard. Mungu hawezi, kile amesema atatimiza mia kwa mia. Ni wewe umwamini kile ambacho amesema. Ni huu mwezi, miezi mitatu inaisha na mwezi huu, na wewe muombe Bwana kwamba mambo yako lazima yabadilike. Kama Bwana alisema, ni wewe alinenea.
Amen.
Usiseme hiyo ilikuwa ya jirani yako, ilikuwa yako. Kwamba kwa miezi mitatu atabadilisha mambo yako. Kuna kesi uitaki. Haya ni majira ya kumwambia Bwana, ninakubaliana vile ulisema. Timiza neno lako kwa maisha yangu, na utaona Bwana akitimiza kwa wepesi. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya. Kuna kuinuka na kuangaza, kuinuka na kuangaza, sababu mwangaza, nuru yako imekujilia.
Hallelujah.
Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie na unipe uwezo wa kuinuka na kuangaza.
Baba, kwa jina nipe uwezo wa kuinuka na
Sitalemewa, sitabaki mahali pa chini tena. Huu mwezi wa sita ukalete mabadiliko makuu kwa maisha yangu, ukawe ni mwezi wangu wa kushuhudia matendo makuu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
sitabaki mahali. Sita ukalete mabadiliko makuu. Jina.
Na siku ya leo natangaza nuru kwa njia zangu zote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Sisi wote ni watu wa fungu la kumi. Sisi wote we are all tithers. Usikia mpendo, usitembee kwa mbingu ambazo zimefungika. Usitembee kwa mbingu ambazo ni kama jiwe iko juu yako. Soften your heavens by being a faithful tither. Na pia kwa kuomba. Unaweza ukaomba lakini sisi hatutakuwa ignorant.
Those who are ignorant ndio wanakaa as normal. Hata majira yakibadilika inakuwa hawajatambua majira yamebadilika, lakini we have understanding, we believe the word, the word work for us. Kama unalipa na M-Pesa 991070, account into A Nyali West. Kisha inua hiyo sadaka yako mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja wetu, panua mipaka yetu, pasio mmoja atakuwa masikini kwa hii nyumba. Nimekuomba siku ya leo, natangaza mwangaza. Hakuna sauti ya mchawi ama mrogi ama usiri ambayo itazuia mmoja wetu. Biashara zote, kanisa, Bwana, wito wetu, hatima zetu, natangaza mwangaza wa ajabu ikatimia kwa wepesi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba tumtolee Bwana
Amen.